Yeyote asiyesamehe ni tafsiri ya mtu mwenye kiburi.
Any person who cannot forgive, it's a meaning of person who has a pride.
Asiye na uwezo wa kusamehe, it is a sign of pride.
Who do they have ability to forgive? Ni alama ya kiburi.
It is a sign of pride.
Ni alama ya kiburi.
Your ability to forgive, it is a sign of your humbleness to God and to his people.
Uwezo wako wa kusamehe ni alama ya unyenyekevu kwa Mungu na kwa watu.
Yeyote asiyeweza kusamehe, it is a sign of pride.
Any person who cannot forgive, it's a sign ya kiburi.
Kusamehe ni kipimo cha unyenyekevu.
Forgiveness, it's a measurement of humbleness.
That means you accept even yourself you can make mistakes.
Ina maana umejikubali, hata mimi ninaweza kukosea.
Na ndio maana Yesu akasema mkitaka na mimi niwasamehe na ninyi sameheeni wengine.
That's why Jesus said, if you want me to forgive you, forgive other.
That means unaposamehe wengine ni alama ya kwamba unakubali na wewe kuna mahali unapokosea.
It means when you forgive other, it's a mark that you agree yourself that there's a time that you are wrong.
So kama usamehe, tafsiri yake ni kwamba ukubali kwamba na wewe ukosea.
If you not forgive it, the meaning that you are not agree that you are wrong sometime.
Forgiveness is a sign of humbleness.
Kusamehe ni alama ya unyenyekevu.
Now if you fail to forgive, that means you have the pride inside of you.
Ukishindwa kusamehe ina maana una kiburi.
Yaani yeyote mwenye nguvu ya kusamehe ameshinda darasa linaloitwa darasa la unyenyekevu.
Everyone who has the power to forgive has mastered a class called a class of them.
If you are here, you are struggling to forgive people, that means wewe una kiburi cha zaidi ya shetani.
Upo hapa na unashindwa kusamehe watu. You have a pride more than Satan himself.
Wala usijitie moyo.
And don't encourage yourself.
Humble yourself through forgiveness.
Jinyenyekeze mwenyewe.